Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Ama mwakatauli, alafu na wewe unajibu katichi. Mtama, ulezi, mahindi, mchele, hayo ndio mazao yao, na pombe yao inaitwa kimono. Na hii pombe yao unatakiwa unakula kwanza, alafu ndo unakunywa. Ama na hii pombe yao pia hata watoto kwao wanakunywa hii pombe. Hao ni Wanyamwanga kutoka Songwe, kutoka mkoa wa Songwe wilaya ya Momba, ambao pia wanapatikana katika mkoa wa Rukwa wilaya ya Sumbawanga vijijini, na lugha yao wanaongea ni Kinyamwanga, ambao pia wana jamii ya Kifipa kutoka huko mkoa wa Rukwa. Halo, habari za asubuhi.
Ah, salama, sijui wewe.
Salama. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Prevence John Simbuta,
Ndio.
napiga simu kwa sasa nikiwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wewe ni Mnyamwanga?
Ndio.
Oh, lovely. Kwa hiyo nimepatia hizi salamu mwakata.
E, ndio umepatia.
Kipi ambacho kina muongezeko zaidi ambacho kimepwaya katika hii research yangu niliyoifanya?
Ah, kuna ongezeko wa vitu vingi sababu yani iko na yani kuna yani inafanana sana na Kinyamwanga, Kifipa, kuna yani kifanana na Kizambia, yani Kifipa, Kizambia, Kinyamwanga, yani wakiwa wanaongea yani baadhi ya maneno mnasikilizana kabisa, unakuwa unamuelewa mtu anakuwa anazungumza nini.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Wanasikilizana. Okay.
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaingiliana, yani kuna baadhi ya maneno ambayo yanaingiliana, unakuwa unamsikia kabisa, kwa hiyo anazungumza nini, ila tu.
Mhm. Naambiwa pia jamii yenu ni ya watu wakarimu sana.
Ah, karimu sana kusema kweli, sisi watu angalii, yani wasi hatuangalii kuwa ni mtu gani, yani mtu yoyote anapofika nyumbani ataishi kama vile yupo nyumbani kwake.
Mm. Yaani ni kama mimi nikija kwenu huko Songwe nitaishi kama vile ninavyoishi huku kwetu Dar es Salaam.
Yani nakwambiaje, kuna sisi kule tuna tabia moja. Kwa mfano mgeni amekuja,
Yes.
kwanza, kitu cha kwanza majirani wanapohisi tu kuwa kuna mgeni amefika kwa fulani,
Mm. Yeah.
sawa, siku zile ambazo utakuwa umekaa pale, jalishi ni wiki ni mwezi,
Ndio. Mhm.
yani mpaka uje kuwa mwenyeji kabisa,
Ndio.
majirani huwa wanapika chakula wanaleta pale sehemu ambapo umefanyaje, umefikia.
Yeah. Umefika.
Eh, kuona
Ingawa na mwenyeji naye pia atakuwa yuko bize kupika.
yani mwenyeji anapika chakula kama kawaida, na wale ambao ndio wengine majirani pia wanapika chakula kwa sababu wanasikia kuna mgeni amefika kwa fulani.
Ndio. Mm. Ndio.
Ule ukarimu, kuna mtu amepika chakula, atapika si ugali maharage, ugali samaki, sijui nini. Kwa hiyo ina maana wewe mgeni kazi yako kuchagua sasa unakula nini.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna vyakula tofauti tofauti unakuwa unaletewa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa tu ni wewe mgeni kuchagua nile chakula gani, yani hivyo tu.
Mm.